Cheki watu wenye wao hulipwa waende washangilie watu kwa kanisa. Unajua hiyo ni laana. Kwa kanisa hakufai eti mtu anaenda hapo eti analipwa kwenda kushangilia ama kuvuruga hapo kwa hiyo kanisa. Saa kuna ile kitendo ili happen jana, kuna huyu nini mbunge wa Thika alikuwa amelipa wamama, na hawa wamama walikuwa wameenda huko wakajifunga kama nini, wakajifunga hizo vitambaa za AIPCA. Wamama wa AIPCA wanaitwanga Women Council. Nacheki saa waliendanga wakajifunga huko, saa kazi yao ilikuwa kushangilia nani, kushangilia huyo MP wa huko Thika. Saa venye saa jana waliendaga huko, walikuwa wamelipwa sana huyo Alice Ng'ang'a. Na unacheki kanisa ukienda kufanya vitabia zingine unaweza enda ugawe unaweza enda huko upate laana juu saa kanisa si eti ni mahali pa nini pa siasa. Kanisa ni mahali pa nini pa kunini pa kuabudu Mungu. Unacheki saa hiyo kitendo iling'ora watu sana juu hadi Archbishop wa huko AIPCA ni kama alikuwa amepatiwa do. So unacheki alikuwa amepatiwa do aseme eti watu wa Mount Kenya wana nini wana support Ruto. Saa venye saa nani na yeye alisimama kunini kuintroduce nani hapo kwa hiyo podium. Anaitwaje huyo MP wa huko anaitwa Kururia. Kururia ali introduce nani, ali introduce huyo governor huko Kiambu kama outgoing governor. Eti ndio huyo outgoing governor wenyu. Sasa unajua hadi pia watu walilet nani, hao watu walikuwa wamelipwa walilet mpaka Alice Ng'ang'a juu watu walishangilia nani anaitwaje governor huko ama Wamatangi. Wamatangi alisimama akasema yeye amefanya kazi na roho ndio hiyo hiyo. Sasa unacheki hawa wanasiasa wamezoea vibaya. Sasa badala watafutie watu kazi, kazi yao ni kulipa mavijana ama wamama Sunday wanawalipa, wanawapatia mahandout, alafu ndio wakuje washangilie, lakini hawezi tafutia watu kazi, lakini wanaweza lipa watu waende wanini wavuruge watu kwa kanisa, lakini hawezi tafutia watu kazi. Hiyo ni tabia imekuja na hii nini, hii gava. Hii gava iko na magoons wao juu. Kama jana unaona ni wamama walikuwa wametumiwa, na hao mama walikuwa wamevaa vitambaa hizi za AIPCA nini Women Council. Na hiyo ni tabia mbaya hii gava imezoea, na ni tabia imeonekana. Kuna siku Gachagua alivurugu huko Kariobangi kwa kanisa ya AIPCA, lakini ya jana haikuwa ya AIPCA. Jana ilikuwa nini? Jana ilikuwa AIPCA, lakini yenye Gachagua alivurugwa ilikuwa nini? PCA alivurugwa. Kuna time this year alivurugwa na hawa mavijana kunasemekanga walikuwa wamelipwa na nani? Walikuwa wamelipwa na Sakaja. Na pia kuna time Kasarani pia walivurugwa, wakarusha kwa kanisa nini? Wakarusha mawe na juzi walirusha mpaka tear gas. Unacheki? Unacheki saa zile ile hooliganism inafanyika kwa hii kwa hawa mapasta pia wameanzia kulipwa. Mapasta wazuri ni wa Catholic na yule nani Sapit. Wenye saa hadi mtu akilipwa, unacheki mtu akilipwa pesa eti ama Ruto akipatiana pesa unapata kuna kanisa yani ziurudisha hiyo do. Unacheki kuna kanisa zinarudishanga hiyo do, lakini sasa kuna wengine kama kuna pasta mwingine nilichekingi alikuwanga wa JCM. Huyo pasta wa JCM anaitwanga Kiengei. Kuna time Sabina Chege alikuwa huko akasema hata yeye akipata access ya nini, akipata access ya president hata anaweza furahia, na nasikianga aligongangwa kapunch, aligongangwa kapa punch. Unacheki aligongwa mabrown 500 ndio aseme two term. Unacheki siku hizi badala ya watu waende kanisa kuhubiriwa, watu wanapelekaga siasa hapo, na hiyo ni tabia wa Kenya imekuwa mbaya sana. Kwa nini mtu asiende kanisa kuomba kuliko saa kusifu? Badala sasa huyo pastor juu alienda kusifu Ruto hapo, kwa nini hakusifu Mungu? Hai, kanisa kama hizo unacheki, kuna mahali itafika watu wazichoree, sikudanganyi. Kanisa kama hizo tutazichorea, na ndio maana siku hizi watu wamekosa nini? Ndio maana siku hizi watu wamekosa nini ladha na kanisa. Si ati watu walitoka kanisa, ni venye kanisa zina disappoint watu. Kama saa kanisa zimegeuzwa kuwa uwanja wa siasa. Hai. Na ukijua venye Wakenya hii gava yani imeng'ora kila mtu, unacheki. Lakini hata waseme nini, hata wasupport Ruto, si kama wananchi Tunajua tu ni one term. Na wale unajua watu wanasema, wanauliza nani atatoa Ruto. Watu tu wale wenye walimpigia kura na walimuingiza hapo ndio tu watamtoa, na si ati nini.